Ni kwamba watu wawili wamethibitishwa kupoteza maisha yao huku mamia wakisalia bila makao baada ya moto mkubwa kuzuka katika eneo la Mathare Mlango Kubwa hapa jijini Nairobi. Chanzo cha moto huo ulianza saa 8 usiku na kuteketeza zaidi ya nyumba 300 bado hakijabainika, huku wapelelezi wakishuku itilafu za umeme na mlipuko wa gesi. Hassan Mugambi anatuanzishia taarifa zetu.
Usiku wa manane katika eneo hili la Kwamutisia, eneo la Mlango Kubwa, kaunti ya Nairobi, na moto mkubwa unazuka na kuteketeza kila kilichoko katika barabara yake. Haya ndiyo mabaki ya kile walichokiita makazi kwa muda mrefu. Kila mmoja akiwa kwenye nafasi iliyokuwa nyumba yake, juhudi zikiwa za kukusanya mabati angalau waone ni yepi yatakayotumika tena, mengine yatapigwa bei katika soko la vyuma vikuukuu. Vijana wanaojishughulisha na kuokota vyuma na misumari wakijitosa ulingoni. Grace Wamboi, mama ya watoto 6, aliyesikia mayowe ya majirani, akieleza jinsi alivyotorokea usalama wake pamoja na wanawe.
Sasa tungeweza kuchukua kitu, nilijiita tu watoto peke yake, tukaamka tukaenda kupumzika nako kwa barabara juu.
Hali haikuwa tofauti kwa Francis Wambura, mzee aliyesalia kuketi katika nafasi hii ilipokuwa nyumba yake. Alijaribu angalau kutoa sanduku hili lililokuwa linahifadhi nguo na stakabadhi muhimu, lakini wapi.
Kwa maana iko na uzito ya maguo yangu na ya mama. Nikashindwa, nikasikia tena koo imeingia moshi. Sasa nikaona sasa hapa kulingana na vile moshi inaingia tena, kuna mtungi ya gasi hapo kwangu, nikaona italipuka tena inifanyie madhambi.
Kwake Emily Njoki hana tena pa kwenda. Amekuwa mkazi wa Nairobi tangu utotoni.
Na nilikuja hapa 82. Nilisalia watoto hapa wakakuwa wazee na wakaoa. Sasa nitaenda wapi? Na kaburi yangu ni Lang'ata.
Moto huo uliozuka saa 8 usiku katika eneo hili na kusababisha vifo vya watu wawili uliwapa changamoto kubwa maafisa wa zimamoto kutoka kaunti ya Nairobi, kwani hawakuweza kuufikia hata baada ya kuwasili kwa wakati kwa sababu ya wembamba wa njia.
Wale malandlord wa hii kijiji wakubali njia zipanuliwe, ni in case of moto, njia zipanuliwe, wazima moto waingie na magari zao waweze kuzima moto isienee.
Wakazi hao ambao sasa hawana pa kwenda wanakodolea macho matatizo makuu ya kibinadamu kudorora, ikizingatiwa changamoto zinazoletwa na COVID-19 pamoja na baridi kali wakati wa usiku. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.